Mama Amina alifanikiwa kuweza kufika hospitali. Ni mwendo mrefu aliotembea kwa miguu, huku akitaka msaada. Hatimaye akaweza kumfikia daktari aliyokuwa zamu siku hiyo. Daktari, nimetembea umbali mrefu kweli. Lengo langu kubwa, nahitaji msaada. Mume wangu nimemwacha amelala kitandani, hakika ana hali mbaya. Nahitaji msaada wako daktari, nisaidie. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawezi kutembea mwenyewe? Ndiyo daktari, hawezi kabisa kutembea. Basi mlete hapa hospitali, na nitakupa dereva pamoja na wauguzi. Nitawapa pia na gari la wagonjwa, nitaondoka nalo mpaka likamfuate huyo mgonjwa. Mama Amina akapanda katika gari la wagonjwa akiwa na wauguzi watatu pamoja na dereva wao. Kwa haraka haraka wakaliwasha gari na kwenda kule nyumbani alipokuwa amelala Baba Amina akiwa hoi tahabani katika kitanda chake. Baba Amina alikuwa na hali mbaya. Walimchukua upesi upesi mpaka kurudi naye hospitali. Walipofika hospitali, walipokelewa na jopo kubwa la wauguzi, kila mmoja akiwa makini katika kuionyesha taharuma yake ili waweze kuiokoa roho ya Baba Amina. Mama Amina alishindwa kuketi kabisa katika benchi la pale hospitali. Mawazo yote yalikuwa yakimtuma kwa mume wake aliyokuwa mgonjwa sana, Baba Amina. Na kwa kipindi hiko wauguzi pamoja na daktari mkuu walikuwa katika chumba maalum cha kuweza kufanya upasuaji. Waligundua kwamba Baba Amina kichwa chake kilikuwa kimekuwa na hitilafu. Hivyo wote kwa pamoja walianza kuungana waone jinsi gani ya kuweza kumfanyia operation waweze kuokoa maisha ya Baba Amina. Jopo lile la madaktari pamoja na wauguzi hakika lilikuwa limejipanga barabara ili kuweza kunusuru maisha ya Baba Amina. Alisikika daktari akisema, operesheni wetu unataraji kuchukua masaa 12, kwa maana hali ya mgonjwa sio nzuri kabisa na inaonekana kwamba amepata hitilafu ya ubongo. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuungane tuhakikishe operesheni hii inafanikiwa, kwa maana endapo tukiweza kufaulu itakuwa ni sifa kubwa sana kwa hospitali yetu. Je, mko tayari? Ndiyo, tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Haya basi tuanze.
Tayari.
Sawa sawa. Dr. Janet, nipatie dawa ya usingizi. Hii hapa daktari. Safi sana. Dawa hii inataraji kudumu katika mwili wa mgonjwa kwa masaa 15. Hivyo operesheni wetu inachukua masaa 12 tu. Itatosha kabisa, tutakuwa na masaa 3 ya ziada. Bila shaka vifaa vyote viko tayari. Sasa tunaweza kuanza. Kuweni makini. Sawa? Sawa daktari, tuko makini. Tupo makini daktari. Tuko makini. Hakika operesheni hili ilikuwa sio ya mchezo. Ilichukua mwendo wa masaa 12 mpaka kuja kukamilika kwake. Baada ya kukamilika, Baba Amina aliendelea kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, chumba ambacho ni vigumu sana kukulaza wewe na mimi mpaka uwe umefikiwa na vijimambo. Baada ya miezi 6, Bado Baba Amina hali yake ilikuwa ni kama ile ya mwanzo, akiwa amelala katika kitanda chake alichoishi pale kwa muda mrefu. Baba Amina bado hali ni mbaya. Mama Amina kucha hakuacha kulia, akiwa anajiuliza milioni za fedha alizozipoteza kwa ajili ya kuweza kumkomboa mume wake, pesa iliyotumika kwenye matibabu, kununulia vifaa tiba pamoja na kupata tiba yenyewe. Hakika Mama Amina alikuwa amefirisika kabisa. Kisa ugonjwa wa mumewe ulikuwa umemfilisi kila kitu. Juhudi zote walizozifanya madaktari pamoja na Mama Amina kutumia fedha zake zote hazikuweza kuzaa matunda, zilibaki kugonga ukuta. Alisikika daktari akimwambia Mama Amina, tumejaribu njia zetu zote, lakini kiukweli mume wako hawezi kupona kabisa. Inaonekana ugonjwa wake huu ni mkubwa na sisi umetuzidia uwezo, hivyo nguvu zetu zimekomea hapa, lakini samahani, samahani sana, hatukutaka iwe hivi, lakini sisi ni kama binadamu kama wengine tu, na juhudi zetu zinafika ukomoni. Kwa hivyo hatuna la kuongeza katika hili.
Daktari, takuwa mgeni wa nani? Mume wangu nampenda. Nimetumia fedha zote ili muweze kuokoa uhai wa mume wangu. Kwa nini nakuwa hivi daktari? Kwa nini? Kwa nini daktari? Lakini mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mama Amina baada ya kuwa amemaliza kuongea na daktari, alirudi katika chumba alichokuwa amelazwa mume wake ili aende naye nyumbani. Kwa bahati mbaya alikuta mume wake wa baridi. Baba Amina, Baba Amina, amka twende.
Amekuwaje huyu? Amekuwaje? Mbona upumui tena mume wangu? Mume wangu, mume wangu, amka, amka! Daktari, daktari, njoo muone mume wangu hapumui tena, njoo uone.
Kulikoni? Mpime upesi, mpime tuone. Mapigo yake ya moyo yanaonyesha yako chini. Mama Amina, mume wako nahisi sio nahisi, labda ni kweli amepoteza maisha.
Oh jamani, mume wangu amka, mume wangu amekufa, nitabaki na nani mimi? Nitabaki na nani?
Mpenzi mtazamaji, hakikisha haupitwi na sehemu ya tatu ya hadithi hii nzuri. Kumbuka kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele itakayojitokeza. Hii ni Kim Swahili na mimi ni Hakim Shakur.